Assalamu alaikum warahmatullah. Historia inaonyesha kwamba masiku kama haya ya kihistoria, tarehe 12 17 alizaliwa mtukufu wa daraja ambaye tunaamini ni katika mitume watukufu, naye ni Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sisi kama Waislamu na Mashia tukiwa katika wiki ya umoja ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi, tumeona tumsherehekee Mtume kwa kuanzisha kombe la Mtume. Kombe hili la Mtume malengo yake ni kumtangaza Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, kuwajulisha watu mazuri na maadili mema ambayo alikuwa nayo, maadili ambayo yanahitajika katika siku zetu, lakini vile vile katika jamii, ukizingatia ni muda ambao ndani yake kuna maporomoko ya maadili. Kwa tukaona katika njia za kumwadhimisha Mtume, kwa sababu alikuwa ni wa sehemu zote na anatosha katika nyanja zote, tukaona vile vile tumuenzi Mtume kwa kombe la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, kwa kuwa alikuwa ni mtume wa rehma, upendo na maadili. Vile vile tukapenda kwamba ni kweli mchezo wa mpira una vurugu zake, lakini wachezaji vile vile watambue kwamba hili ni kombe la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Kwa hivyo huruma yake, upendo wake vile vile utangae katika viwanja vyetu. Kauli yetu mbiu katika mwaka huu wa 1444 Hijiria ni mtume na kuheshimu matukufu ya watu wengine. Nimalizie kwa kusema kwamba dini zetu ambazo zimeletwa na Mwenyezi Mungu mtukufu, ukianza Uyahudi, Ukristo, Uislamu, dini hizi zimekuja kuhudumia nafsi ya mwanadamu, na utaona kwamba dini hizi zote zimekuja kuhudumia duara pana ambalo ni wanadamu zaidi. Sasa ikiwa ni Muislamu, ikiwa ni Mkristo, mtu anakwenda kanisani, msikitini na mfano wake, lakini ibada zake hazilengi kuimarisha na kuenzi wanadamu, itakuwa ni makosa. Kwa hivyo tunasherekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi tukiwa tunaamini kwamba sisi ni Watanzania, ni kitu kimoja, mbali na fikra na madhehebu tofauti tunazozibeba, lakini sisi ni wanadamu na ni Watanzania. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi ni mtume wa upendo na rehma, naamini ni katika mitume wa Mungu na amekuja kwa ajili ya wanadamu wote. Mwisho kabisa niwatakie kombe jema, mchezo mzuri, lakini vile vile twende sambamba mpaka kumaliza wiki ya umoja ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.